Ndugu msikilizaji, napenda kuchukua fursa hii tena kukaribisha katika kipindi ambacho Mungu amenipa neema kushiriki na pamoja nawe. Kipindi kinaitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, na siku ya leo tutakuwa tunaangalia sura ya 7 ya kitabu cha Siri za Mafanikio katika Maisha ambacho tumeipa jina la Nguvu ya Mafanikio ni Uadilifu. Ninakuona kila unapoendelea kusikiliza vipindi hivi, Mungu akiendelea kufanikisha. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick. Mafundisho yanatoka katika kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Siri za Mafanikio katika Maisha, na ninakusihi uweze kupata nakala ya kitabu hicho, maana kitakusaidia kuweza kujua siri nyingi za mafanikio katika maisha yako, na kwa kufanya hivyo utainuka kutoka hatua moja ya mafanikio kwenda hatua nyingine. Ndugu msikilizaji, tunaishi katika dunia ambayo inaruhusu mambo mengi yenye adili na yasiyo na adili. Hiyo inachanganyika kwa kiasi kubwa na maendeleo ya teknolojia ya habari ya mawasiliano TEHAMA kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp na internet. Kutokana na kukua kwa TEHAMA, taarifa za aina yote zinasambaa kwa kasi na zinakufikia watu wote wa rika zote. Changamoto kubwa ni namna ya kujenga uadilifu katika jamii ambayo imeruhusu mambo yasiyo na adili kuwa sehemu ya maisha ya kila siku, hususan kupitia mitandao ya kijamii. Kuna filamu ambazo zinapaswa kuangaliwa na watu wa rika fulani, lakini hata watoto wanaangalia. Changamoto kubwa tulionayo ni TEHAMA imeruhusu utandawazi kuleta mila na desturi tofauti tofauti katika jamii tofauti duniani, hali ambayo imesababisha kizazi kipya kukosa muelekeo wa lipi lililopo adili na lipi ambalo sio adili katika jamii fulani. Uadilifu ni tabia ya kuishi kile ambacho mtu nakiri na kukiamini. Ni mlandisho kati ya yale mtu anayosema na kuamini na vile mtu anavyotenda. Mtu ambaye ni mcha Mungu akiwa mzizi, huyo hana maadili, maana anatufanya tuamini ni tofauti na kile anachokiishi. Aidha, mtu akiahidi kufanya jambo fulani kama vile kutupa kitu fulani na kutoa zawadi fulani na kushindwa kufanya hivyo bila kutoa taarifa, mtu huyo amekosa uadilifu. Katika maisha, uadilifu ni jambo la msingi sana katika ustawi wa mtu, katika biashara, kazi au elimu. Unapokuwa mtu ambaye ana ahadi juu ya jambo na alifanyi, mtu huyo anakuwa amepungukiwa na uadilifu. Ni jambo la hatari sana katika maisha ya kila siku. Tukisema mtu huyo ni mwadilifu, ina maana amechagua kufuata yaliyo mazuri na kujiepusha na yaliyo mabaya. Aidha, kutokana na ugumu wa kutofautisha mabaya na mazuri kwa sababu mwingiliano wa tamaduni, uadilifu ni namna ambavyo mtu atakiishi kile anachokiamini, anachokisema na kukiamini. Uadilifu ni sifa ya kuwa mkweli na kuwa na maadili mema yenye ukamilifu. Uadilifu ni uamuzi binafsi wa kuishi kwa ukweli na maadili mema. Ni kuwa muwazi kwa mkweli kwako, kuwa mkweli kwako binafsi na kwa Mungu, na kutofanya jambo lolote na kupunguzia heshima au kuheshimika. Aidha, uadilifu ni kulipa huduma ambayo mtoa huduma amesahau kukata, ulipie na kurudisha fedha dukani hata kama umezidishiwa chenji. Pia uadilifu ni kukubali kula hasara kama umeahidi jambo na kulitimiza hata kama linakuumiza. Yaani kauli yako lazima iendane na matendo yako. Jambo hili la uadilifu linajumlisha kutovunja imani ya jambo na umwahidi rafiki yako hata kama linakupeleka kwenye matatizo. Mtu ambaye ni mwadilifu hana tabia ya kumsemea mwingine mabaya yake wakati hayupo na kumsengenya mtu mwingine na kutoa maneno ambayo hana uhakika nayo na hawezi kudhibitisha kwa mtu mwingine. Kwa wale ambao wako katika ndoa, uadilifu ni tabia ya kuwa mkweli na muwazi kwa mwenzi wako bila kificho wala hila. Katika hili kuna watu wamekosa uadilifu kabisa, hata kuwasema wenzi wao wa ndoa mabaya kwa watu wengine, tena kwa kejeli nyingi. Mtu ambaye ni mwadilifu anatakiwa kurudisha fedha kwa mhusika kama umeona mtu ameangusha bila kutegemea kupata asante. Uadilifu ni hali nzima ya kutojihusisha katika matendo ya wizi au mipango kama hivyo. Jambo hili pia linahusisha mtu aliye mwadilifu kuchukua majukumu yake mwenyewe na kutoruhusu mtu mwingine alaumiwe kwa kosa lake mwenyewe. Tabia nyingine ya mtu mwadilifu ni kuhakikisha kwamba ukipewa taarifa ya siri usimwambie mtu yoyote unachojua mpaka uruhusiwe na aliyekuambia. Kwa upande mwingine, mtu mwadilifu akijua kuna tatizo fulani ambalo analiamini, sio atafanya juhudi, sivyo atafanya juhudi kutoficha anachokiamini na kutumia hekima kuongelea kwa uwazi. Mtu ambaye ni mwadilifu huchukua hatua ya kuheshimu watu wote katika jamii inayomzunguka bila kubagua. Moja ya sifa muhimu ya mtu mwadilifu ni uwezo wa kusema hapana kwa jambo hilo analiamini kuwa si sawa. Mtu mwadilifu hana lugha mbili mbili, bali huamini katika jambo fulani na ulisimamia mpaka akipata taarifa na uziamini taarifa ya kile anachokiamini. Hii ina maana mtu mwadilifu akigundua kwamba kitu fulani anachokiamini si halisi, husema ukweli na kurekebisha anachokiamini kabla. Moja ya eneo ambalo limetuletea matatizo makubwa katika wanadamu ni kupungua kiasi kubwa kwa uadilifu katika ndoa. Swala la ngono na zinaa limekuwa ni kitu cha kawaida kwa wanawake na wanaume katika jamii yetu. Hili limeongeza sana kwa sasa kutokana na ukweli kwamba mtu anaweza kufanya ngono kwa njia ya mtandao bila kuonekana na kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na mtu anayefanya naye ngono. Kuna vijana na wazee wengi ambao wanaingia kwenye mtandao na kutafuta wanawake na wanaume wanaowavutia na kisha kufanya mapenzi kwa hisia. Kukosa uaminifu katika ndoa au kufanya ngono kinyume cha utaratibu ni jambo ambalo linaweza kuathiri sana mafanikio ya mtu. Hii ningependa kuelezea kiroho kidogo kutokana na hali inaonyeshwa kuhusiana na ngono. Ngono ni kitendo ambacho kinaungamanisha roho mbili kupitia mwili. Pia ngono ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu aliweka kwa ajili ya kutuleta wanadamu duniani.
baada ya uumbaji wa kwanza. Hivyo kuna siri kubwa ya kiroho katika ngono yoyote ile mtu anafanya nje ya ndoa na utaratibu ambao umekubalika, hususani kumdanganya mtu mwingine uliye naye na kufanya mapenzi na mtu mwingine. Hili pia linahusisha ngono kwa njia ya mtandao na picha ya video. Wakati ngono inaendelea katika ulimwengu wa roho, kuna kubadilishana kalama. Ngono yoyote kunakuwa na kubadilishana kalama katika ulimwengu wa roho. Katika hili utakuta mtu alikuwa na nafasi nzuri katika maisha ya kikazi, kibiashara, akianza biashara ngono isiyo na uaminifu, mara mambo huanza kusambaratika na wengine kuwa na hali mbaya sana. Watu wengi wanaanza uzinzi mara baada ya kuanza kupata pesa nyingi na kugundua kuwa wanaweza kununua wanawake na wanaume. Lakini kama nilivyosema toka mwanzo, pesa ni matokeo ya mafanikio na sio mafanikio yenyewe. Hii ni sababu ya watu wengi, walio wengi walipata fedha na wakaishia kujiua, kutumia madawa ya kulevya na kufanya maasi. Ukitaka kuelewa vizuri jambo hili ni kuangalia jinsi ambavyo muuzaji wa dawa za kulevya anaweza kupata fedha au jambazi. Unaweza kupata fedha nyingi lakini sio kwa njia ya mafanikio bali kwa njia ya uharibifu. Hivyo pesa mara zote ni matokeo ya mafanikio lakini sio chanzo cha mafanikio. Mungu alikuumba na vipawa vingi na hivyo vimekuwa uwezo wa kufanya kazi na kupata mafanikio makubwa. Ni muhimu kutambua shetani anatambua vipawa hivyo ulivyo navyo, na njia mojawapo ya kunyang'anya unapokuwa mzinzi, ambapo madalali wa shetani kwa namna ya wanawake au wanaume wanapandikizwa kupitia uzinzi kuchukua vipawa vyako. Ni jambo la busara ukatafuta mume au mke unampenda kupitia kanuni za mafanikio na ukaishi naye kwa uaminifu ili kuepuka mafanikio yako kupiga chenga. Siku moja usiku niliona vitu vya ajabu. Nilikuwa naangalia picha ya ngono ya mwanamke wa Kibrazili kupitia kompyuta yangu. Kutumia saa nikaanza kufanya mapenzi na wasichana wazuri kama wawili na baadaye nikapitiwa na usingizi. Usingizi nistuka, nikaanza kuonyeshwa jinsi ambavyo nilikuwa nikiuza vipawa Mungu alivyonipa kupitia ngono za mtandaoni. Niliweza kuona baraka zikiondoka katika biashara yangu, familia yangu na hata kazi yangu. Nililia sana na kwenda kwenye huduma ya maukombozi kwa ajili ya kurejesha vipawa vyangu vilivyonyang'anywa baada ya mambo yangu kuanza kwenda kombo. Maono yale yalinifungua macho na kuweza kuona athari za kufanya uzinzi kwa njia ya kawaida au picha ya video au mtandao. Hivyo basi, ili kufikia kile cha mafanikio ni muhimu sana kuepuka uzinzi na kuwa waadilifu. Ni muhimu kutambua kwamba matokeo ya mafanikio si kuangalia fedha tu, bali ni maeneo yote ya maisha kwa nyuzi 360. Maeneo mengine ni familia, afya, uadilifu, jamii, watoto, elimu na kusaidia jamii. Ndugu msikilizaji, ilikuwa tunaangalia sura ile ya 7 ya kitabu cha Siri za Mafanikio katika Maisha, katika kipindi hiki cha Siri za Mafanikio katika Maisha ambapo tulikuwa tunaangalia nguvu ya uadilifu. Ninaamini umejifunza kitu. Uadilifu ni tabia ya kusema na kufanya kile ambacho unakisema, ni tabia ya kujiepusha na kusema uongo, tabia ya kujiepusha na wizi, na tabia ya kutokuwa na tabia ya kuchepuka kwa mwanaume au kwa mwanamke. Na ukifanya hivyo utakuwa umeweka nguvu zako zote katika kitu kimoja, utaweka uaminifu kwa yule ambaye ni mume wako, mke wako, na mtafanya mambo makubwa kwa kuaminiana, ambaye ndio atakuwa partner wako kwa ajili ya kufanya mafanikio makubwa katika maisha yako. Ninakupenda, ninashukuru umeendelea kusikiliza kipindi hiki, na ninajua Mungu anaendelea kubadilisha maisha yako kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa utukufu wake, na ninakuona ukifanikiwa kutoka pale ulipo na kwenda kwenye hatua nyingine za utukufu. Ninakupenda na ninakutakia kila la heri. Mungu akubariki sana. Ninakuona ukifanikiwa kwenye viwango vingine na kufikia ndoto ambazo ulizo katika maisha yako. Naomba tukutane tena katika kipindi kijacho. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick na tunaendelea kuangalia kipindi cha Siri za Mafanikio katika Maisha, na kipindi kinachofuata tutakuwa tunaangalia mbinu za kukua na kustawi. Ninakupenda na nakutakia jioni njema. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.